Katika maisha kila mtu amejaliwa kipaji chake na Mwenyezi Mungu. Kutana na mtoto genius, ana umri wa miaka 9, kahitimu degree ndani ya kipindi kifupi, amesoma shule ya msingi, sekondari mpaka chuo kikuu. Kiuhalisia unaweza usiamini, ila kwenye huu ulimwengu kila mtu amezaliwa na kipaji chake. Lakini pia inawezekana ushawahi kusikia kuna mtu anaitwa genius, na mtoto huyu ni mmoja kati ya watu hao. Jina lake kamili anaitwa LaurentSimons, ni mtoto wa miaka 9 ambaye katika hali isiyokuwa ya kawaida mwezi Disemba anatarajiwa kuhitimu masomo yake ya electrical engineering kutoka chuo kikuu cha EindhovenUniversityofTechnology cha huko Uholanzi. Pengine unaweza kuwa unajiuliza maswali mengi kutokana na umri wake. Amewezaje kupita huko kote mpaka kufikia elimu ya juu sana na sasa kuhitimu taaluma hiyo ingali ana umri mdogo sana? Mbelgiji huyo ameanza kusoma akiwa na umri wa miaka 4. Alifanikiwa kumaliza shule ya msingi ndani ya mwaka mmoja na nusu pekee. Kutokana na uwezo wake mkubwa aliokuwa nao darasani, basi ilimchukua miaka 5 tu kumaliza ngazi zote za elimu ambayo ni shule ya msingi, sekondari mpaka chuo kikuu. Na yeye ni sawa tu na walivyo watoto wengine wenye umri kama wake. LaurentSimons hupendelea zaidi kutizama runinga pamoja na kucheza na mbwa wake. Binafsi hanahitaji kutengeneza viungo bandia vya binadamu. Mtoto huyo mwezi Disemba alipokea cheti chake cha shahada, yaani degree ya electrical engineering kutoka chuo kikuu cha EindhovenUniversityofTechnology cha huko nchini Uholanzi, ambapo kitamfanya kuwa mmoja kati ya watoto wenye umri mdogo zaidi duniani kuweza kuhitimu. Na wazazi wake Lydia pamoja na Alexandra Simon wakiwa na mtoto wao, kila mtu amekuwa akishangazwa na uwezo wa mafanikio aliyoweza kuyapata mtoto huyo, huku ikiwa ni pamoja na kumaliza kozi ya chuo kikuu kwa muda wa miezi 9 pekee, ikiwa ni tofauti na kawaida ambapo wahitimu kama yeye hutumia miaka 3. Hata yeye upande wake hakidai kuwa ni kawaida. Lakini mtoto huyo aliweza kuliambia AFP ya huko Marekani kwamba kwa sasa ninasoma electric engineering, ni kuhusu kubuni mizunguko mbalimbali na vitu kama hivyo. Mtoto huyo ameongeza kuwa huwa anapendelea zaidi karting, pia anapendelea sana kucheza na mbwa wake, na pia anapenda sana kufuatilia na kutizama mtandao wa Netflix. Mkurugenzi wa programu ya Electric Engineering kutokea chuoni hapo ambaye alifahamika kama SjoerdHulshof amemwagia sifa nyingi sana mtoto huyo kwamba Laurent ana sifa ya kushangaza, ni mwanafunzi mwepesi zaidi ambaye hatujawahi pata kuona, sio tu mwelevu lakini pia yupo vizuri. Aliyasema hayo mkurugenzi wa programu ya Electric Engineering. Moja kwa moja amekuwa ni mtoto wa kipekee kuwahi kutokea ulimwenguni na ameweka rekodi mpaka sasa. Inawezekana ataingia katika Guinness Book kutokana na rekodi ambayo ameweza kuivunja. Moja kwa moja endelea kufuatilia kupitia YouTube channel yetu ya Zaleo TV kuendelea kupata habari na taarifa mbalimbali, bila kusahau makala, simulizi na habari za kimichezo. Shukrani sana, na hii ni Zaleo TV. Panapo majaliwa tutakutana tena. Na kutakia siku njema.